Ila ni mwenye kuifikia hiyo jahanamu. Ni wajibu wa Mola wako ulishokwisha hukumiwa. Sasa hii aya ya kwanza 71 inasema kwanza hakuna yeyote katika Waislamu
Ngo nta n'umwe, aho umurongo uvuga ngo nta n'umwe mu bayisilamu,
bali ni kufikia hiyo jahanamu, kuingia jahanamu. Hakuna Muislamu mwenye ataenda pembeni, wote kwanza kufikia jahanamu.
Ngo nta muyisilamu n'umwe azoja ku ruhande, bose
ni kuingia jahanamu.
Ukuja muri gehinomu.
Na hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu ametoa.
Kandi iryo ni itegeko ry'Imana.
Huyu Mungu wa Waislamu ameamuru kama kila Muislamu ataenda jahanamu.
Kandi ni Imana y'abayisilamu ivuga yuko umuyisilamu wese azoja mu muriro.
Na hakuna mwenye atakayekwepa.
Kandi ngo nta muyisilamu n'umwe azokwepa.
Wote jahanamu.
Bote ni muri gehinomu.
Kisha anasema kisha wao hujitumbukiza katika moto, kumbe moto ule ni pepo. Sasa kumbe Waislamu wanaposema tutaenda peponi, kumbe ni jahanamu.
Kumbe rero urumva abayisilamu nimba bahisemwo iyo nzira bacu tuzokwigira mu muriro kubera Imana yacu, hanyuma rero mu muriro kandi ngabo bariko berekana ngo iyo muriro ni pepo, harya bavuga rero ngo peponi, kumbe ni muri gehinomu.
ni jehanamu, Kulingana na hadithi hii inasema kumbe mtu Mungu Muhammad, Mungu ataambia mtu dumbukia jehanamu, na humo jehanamu anakuwa salama. Na kumbe mtu akamwambia ingia motoni, kumbe hii motoni njoo pepo. Kama tunaposikia Waislamu wanasema tutaenda peponi, peponi, kumbe ni jehanamu.
Rero abamizirima benshi bakunda kuvuga ngo tutaenda peponi, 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 ngo kumbe iyo peponi yao ni jehanamu.
Sali mara tano
kandi musenga gatanu
na kisha muende malizia jehanamu.
Hanyuma muje guhereza muri gehinomu.
Huyu Mungu anatutia mashaka.
Iyi Mana iduteye amakenga.
Sasa kwa hiyo kututia mashaka,
Rero igituma idutera amakenga, Twe turatangara.
sisi tunashangaa. Hapo tunasikia kisa Waislamu wote wanaenda motoni,
Tukumva ukuntu abayisilamu bose baja mu muriro, Bose mu muriro.
wote motoni. Kisha baada ya hapo cha mshangao sasa,
Hanyuma rero igitangaje,
pia Mungu wa Waislamu naye anaenda motoni.
Imana y'abayisilamu nayo ikaja mu muriro.
Sasa Anamalizikia motoni.
Harahiye. Agahereza mu muriro.
Tuna kitabu cha mkusanyiko wa Buhari na Muslim. Buhari na Muslim, hadisi yake ukurasa wa 170. Kwenye hizi ukurasa inasema hivi. Hadithi ya Anas ibn Malik kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema jahanamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza? Mpaka Allah atakapoweka humo unyayo wake, na hapo utasema kat kat, inatosha, inatosha. Na hapa kwa nguvu yako na zile sehemu zake nyingine zitakaribiana na kuwa pamoja. Hii hadithi inaonyesha sasa, na hata kama pia hadithi ya Abu Huraira amesema maneno haya. Ni hadithi mbili zinasema kitu kimoja, kulingana kusema wakati wa mwisho, mwenye atakayeweka mnyawe wa mwisho atakuwa ni Allah, Allah Mungu wa Waislamu. Na wakati atakayeweka mnyayo wake katika jehanamu, na jehanamu itasema nimetosha, nimetosha. Na sehemu zake zote za jehanamu zinakusanyika, zinafunga milango, inamaanisha sasa inaanza kazi. Tumeona ile sura ya 78 21 22 imesema jehanamu inagonja wabaya. Sasa tunajiuliza huyu Allah anaenda motoni kufanya nini?
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.
Ndabahaye kaze mwese abakunzi ba Arimaso TV aho muri naho muherereye, nizera ko mumeze neza kandi nizera ko mukomeye, nizera ko muri amahoro. Abo bitameze neza ari abagwaye bafise ibindi bibazo, Imana ibiteho kandi Imana ibitwararike, Imana ibakize, Imana ibaremere amashimwe muri vyose, ukuboko kw'Imana kubagereho. So mpaye kaze abari hafi, abari kure, aba diaspora, Yesu abahezagire, abari hano iwacu muri Afrika, Imana mwese ibandanye kubitwararika. Ndazi ko muri benshi mudukurikirana, mushikwa kunyota n'ibikorwa canke ibiganiro vya Arimaso TV.
Ni Safari Ntunzwe n'Imana, nk'uko musanzwe mumenyereye mu biganiro vyinshi nka Yesu Arakiza, Himbaza Time. Ubu naho turi mu kiganiro kandi tubirabire hamwe. Bimeze bite rero? Murabona ko uyu munsi birakomeye. Mubonye twicaye nk'uku, mukitegereza ibitabo, kompyuta, murabona n'ibindi vyinshi, murabona ko ibintu ntibisanzwe. Ikiganiro tubirabire hamwe c'uno munsi rero kirakomeye cane. Amaso kuri écran, ugutwi ku mwigisha wacu w'uno munsi canke ku mwarimu w'uno munsi. None umwarimu ninde? Umwigisha wacu ninde w'uno munsi? Muraza kumwumva mu kanya. Ngomba nce ndamuha ijambo, hanyuma aturamutse, yongere atwidondore, atubwire ninde, atubwire akora iki, atubwire ajejwe iki, atubwire mu buzima bwa minsi yose abari hehe, abari mu biki. Mubonye twicaye muri uyu mu mwanya nk'uyu, murabona ko bitaba bisanzwe. Biha agaciro nawe rero, gira subscribe, ugire share, ugire like, ugire comment, kugira ngo bikunde uze urabona ibiganiro vyacu. Ariko mbibutsa, turakeneye gushika kw'ihangiro rya abonnés 100,000, bigaragare ko nyene turiko turatera imbere kandi bigaragare ko namwe mudushigikiye. So rero like zanyu na commentaire na subscribe ni ivy'ingenzi, ni ivy'akamaro cane. Yesu abahe umugisha. Rero maye kaze rero umutumire wacu, kaze uramutse abakunzi bari Maso TV.
Ya, na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa Wakristo, asalamu alaikum kwa Waislamu. Mimi kwa majina naitwa Emedi Isengwe, ni Mkristo, ni mchungaji. Bwana ameniokoa na Bwana akanipatia nafasi ili nipate na muda mzuri wa kuongea na ndugu zetu Waislamu. Ndiyo kazi nafanya kila siku ndani ya maisha yangu, na kwa leo nimepata fursa hii ya kuwa na ndugu zetu hapa ili tujadili mada inasema tutizame huyu Mungu anayeabudiwa na Waislamu, Mungu anayeabudiwa na Waislamu. Niyo mada tunaenda kuongea, tuchambue kulingana na vitabu hasa hasa Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kuangalia huyu Mungu anayeabudiwa Waislamu. Kwa sababu gani tunasema tuangalie kulingana na Qur'ani huyu Mungu Waislamu wanaabudu? Kwa sababu ukienda kwa Wakristo wanasema tunaabudu Mungu mmoja, na ukienda kwa Waislamu wanasema tunaabudu Mungu mmoja. Je, Wakristo na Waislamu tunaabudu Mungu mmoja? Kwa sababu wote wanasema tunaabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Oh, aliumba kila kitu kinayoonekana kisioonekana. Ni hapo sasa, kiongozi wa program, tunaenda kujifunza kulingana na hicho. Asante.
Bakunzi bari Maso TV, murabona ko ibintu birakomeye cyane. Tugomba kuganira ku Mana Abayisilamu basenga. Mbega vy'ukuri dusenga Imana imwe? Amakuru mfise canke amakuru avugwa, bavuga ko twese dusenga Imana imwe. Niyo umuntu aguhamagaye, iyo hageze ko bafungura, Abayisilamu baratuzanira umuceri, ukazibona umuntu arakuzaniye umuceri, agaca ngo twese dusenga Imana imwe. Eske twese dusenga Imana imwe? Amaso kuri écran rero, kandi amatwi ku mwigisha wacu, agomba twereke neza vy'ukuri afatiye kuri Quran, kugira ngo turabe ko vy'ukuri none dusenga Imana imwe. Eske mimi nataka nikuulize, lakini bandugu, musishangae, tuko tunatumia lugha ya Kirundi na Kiswahili. Ikiganiro ni tubirabire hamwe. Kweli tunaabudu Mungu mmoja?
Hiyo swali ni ngumu kwa kujibu sasa hivi kama tunaabudu Mungu mmoja ama hatuabudu Mungu mmoja, lakini natamani tuchambue vitabu vitakayetuelekeza ikiwa Wakristo watajua kama tunaabudu Mungu mmoja kulingana na Qur'ani, na kama Waislamu pia watajua kama tunaabudu Mungu kulingana na Qur'ani. Qur'ani itatuelekeza ama na vitabu vya Mtume vya hadisi ndio itatuelekeza kuonyesha kama tunaabudu Mungu mmoja ama hapana.
Ati ico kibazo kiragoye kwishura muri aka kanya. Ati mugabo ufatiye kuri Korani, Korani iraza kuturongora yonyene, iraza kutwereka ko vy'ukuri dusenga Imana imwe twebwe abakristo hamwe n'abayisilamu. Atereka rero tujye muri Korani, iraza kutwereka ko vy'ukuri nimba dusenga Imana imwe canke tudasenga Imana imwe. Je kintu kinezereye nuko vyose dushaka kubiraba muri Korani. Lakini nataka nimuulize, uliwahi kuwa Muislamu?
Kama uliwahi kuwa Muislamu, ilikuwa ni kiwango cha miaka ngapi?
Kikweli mimi sikuwahi kuwa Muislamu, lakini Mungu ameniita tu sana ili kuchambua kuhusu dini ya Uislamu, na hadi mpaka leo ndio kazi nafanya kila mara. Na kuna watu wengi hata hiyo swali wananiuliza, Waislamu hata wengi tunaongea na wenyewe wananiuliza, mbona haya mambo unayajua na hukuwahi kuwa Muislamu? Sasa nikasema tu ni utafiti nilifanya, na pia nikasikia kupenda sana kusaidia ndugu zetu Waislamu kupitia Qur'ani na maadisi za Mtume. Ni kwa hiyo sasa tunaenda kuchambua, na kila Muislamu atakayetusikia ama Mkristo atakayetusikia, ye mwenyewe ataweka kwenye mzani kwa haya tunayoongea. Je, ni kweli tunaabudu Mungu mmoja ama hatuabudu Mungu mmoja kulingana na Qur'ani yenyewe? Asante.
Ati sinigeze mba Umuyisilamu, atariko Imana yarampamagaye nk'umusesanguzi, mba umusesanguzi nsesangura. Hanyuma rero ati ivyo nivyo Imana yampamagariye. Ati rero abamizirima bagenzi bacu bariko baradukurikirana nabo baze gushira ku munzane, baze kubona ufatiye kuri Korani, babone mbega vy'ukuri dusenga Imana imwe. Turaguhaye kaze kugira ngo ugire ico tubariye. Ndabona ko kora iri imbere yawe.
Yeah, asante kwa kunipatia nafasi. Kama gisi nimetanguliza kusema, kama sote tunasema ikiwa Wakristo ama Waislamu wanasema kama tunaabudu Mungu mmoja, Muumba mbingu na dunia. Huyu Mungu aliumba kila kitu kinayoonekana na kisionekana. Na Waislamu wanasema ni hivyo hivyo, hata kama ni sisi Wakristo tunasema hivyo hivyo. Lakini sasa tunataka kuingia tuchambue, tutazame Qur'ani inasema nini kuhusu hiyo, kuhusu huyu Mungu Waislamu wanaabudu. Cha kwanza, naposoma sura Al-Bakara ama sura ya pili aya yake ya 144. Nina Qur'ani hapa, sura ya pili, sura Al-Bakara 104 inasema hivi: kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakigeuza kwenye kibla ukipendacho. Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba, na popote mnapokuwa zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo. Nikimalizia hapa, hii andiko inanionyesha Muhammad alikuwa na sali, na kuwa na sali kwake alikuwa anaelekeza uso wake mbinguni, akitizama mbinguni. Muhammad alijua kama Mungu yuko mbinguni, lakini kulingana na hii andiko wakamgeuza wakasema, hapana, usiangalie mbinguni bali utizame Al-Kaaba.
Ati ngaha tubona Muhamadi wewe yariko arasenga, ati mugabo agasenga amaso yiwe ayerekeza mw'ijuru. Ati mugabo baca baramuhindura bamubwira ngo ntaroreshe amaso mw'ijuru, amaso yiwe ayerekeze Alkaba.
Sasa swali tunataka tujima, huko Al-Kaaba kuna nini?
Mbega ikibazo twibaza, mbega Alkaba hari iki?
Na ni hapo sasa tunaenda kuchambua.
Nivyo tugiye gusesangura.
Cha kwanza kusema kuelekeza uso mbinguni,
Rero icambere kwerekeza amaso mw'ijuru, Muhammad yarazi ko Imana iri mw'ijuru.
Muhammad alijua kama Mungu yuko mbinguni. Na ukisoma hata Biblia, Zaburi 115 inatuonyesha kama Mungu wetu iko mbinguni.
Yisomye Bibiliya, Zaburi 115 yerekana ko Imana yacu iri mw'ijuru.
Na ukisoma hata Zaburi pia 123 mstari wa kwanza
Usomye Zaburi 123 umurongo wa mbere
inaonyesha kama tutaonesha macho yetu mbinguni kwenye Mungu yupo.
iravuga ngo twerekeze amaso mw'ijuru aho Imana yacu iri.
Lakini sasa wakamgeuza Muhammad aangalie Al-Kaaba, Na ni hapo sasa tutaenda kuchambua.
Ariko baca bahindura Muhammad bamubwira ngo raba Alkaba. Nivyo tugiye gusesangura.
Na tukienda kwenye Qur'ani sura yake ya 27
Zamuka.
27, Qur'ani 27 aya yake ya 91. Kuna maneno mazuri mengine hapa, yani Qur'ani inatuonesha kama huyu Mungu wa Islamu tukimtafuta, Qur'ani inasema hivi: bila shaka nimeamrishwa ni mwabudu Mola wa mji huu wa Maka ambaye ametukuza na vyake tu mwenyewe Mwenyezi Mungu vitu vyote, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa wanayo nyenyekea. Hii andiko ya Qur'ani ya 27:91 ya Qur'ani inaonyesha kama Muhammad ameamrishwa aabudu Mungu wa Maka.
Ngo haro vyerekana ko Muhammad ariwe yahitishirijwemwo Gusenga Imana y'Imaka.
Sasa huyu Mungu wa Maka tunaendelea kumtafuta. Ni Mungu yupi?
Iyi Mana rero y'Imaka tubandanye dusesangura ni Imana nyabaki?
Tumuone huyu Mungu wa Maka.
Reka turabe rero iyi Mana y'Imaka.
Na tukienda kwenye sura ya 106,
Tugiye rero ku gice c'106,
Qur'ani inatuambia ni kwenye mstari wake wa 3, mia na sita Mstari wa 3.
Qur'ani tubwira iki? Ku murongo wa 3.
Mstari wa 3 unasema hivi: basi namwabudu Bwana wa nyumba hii Al-Kaaba.
Ngo nuko rero ndasenga ngo Imana y'iyi nzu Al-Kaaba.
Nyumba ya Al-Kaaba.
Inzu Al-Kaaba.
Sasa tukiangalia sasa huyu Mungu, huyu Bwana wa nyumba ya Al-Kaaba ni nani?
Turavye rero uyu mwami w'inzu ya Al-Kaaba ninde?
Sasa tukiangalia kuna kitabu kinaitwa Vipi Uiji? Aka kitabu kinaitwa Vipi Uiji? Kimeandikwa na Sheikh Suleiman kwenye ukurasa wake wa 30.
Harahiye.
Ukurasa wa 30. Inasema vipi Uiji, inasema hivi: tena mtu hurudi kwenye Hajara na kuligusa, kulibusu mara tatu na kugusisha kipaji cha uso wake mara tatu kama vile mwanzo. Tena utasema Allahu Akbar mara tatu huku ukialishirisha Hajari kwa mikono yako. Ewe Mola, kwa imani yangu juu yako na kuthibitisha kitabu chako cha kutekeleza ahadi yako na kufuata mwendo wa mtume wako. Sasa hii kitabu za Vipi Uiji kinatuelekea vizuri, tunasema ikiwa kama Waislamu wanaenda hija,
Ngo nimba Abayisilamu bagenda hija,
ile safari yako safari takatifu, wanakuta jiwe jeusi.
kugira ngo urube urugendo rweranda, Bagasanga ibuye ryirabura.
Hiyo jiwe jeusi anasema mtu anasogea hapo,
Ngo umuntu rero ngo yegera iryo buye ryirabura, hama akarisoma,
analibusu mara tatu, na akitia kipaji chake cha sura kwa hiyo busu,
kandi arisoma inshuro zitatu yerekeza,
kisha anasema Allahu Akbar, Allahu mara tatu.
hanyuma agaca
Lakini hapo akigusa ili jiwe jeusi,
Iyo rero akoze kuri iryo buye ryirabura,
hii jiwe jeusi inaitwa Hajar Aswad,
ryitwa Hajar Aswad,
jiwe jeusi wanaita kama ni Allahu Akbar,
niryo bita rero Allahu Akbar.
Na ni hapo kunapatikana hii Al-Kaaba,
Aho niho nyene tubonera Al-Kaaba,
msikiti mtakatifu leo Waislamu wanaita.
Umusigiti mweranda abamizirima basengeramwo.
Sasa tukajiuliza sasa, Muislamu anaposema Allahu Akbar, anasema Mungu mkuu, Na tunaona hapa anakamata jiwe analibusu na anasema
Tukibaza, iyo umumizirima avuze ngo Allahu Akbar, abavuze ngo Imana nkuru. Tubona afashe ngaho ibuye akarisoma, akavuga ngo Allahu Akbar.
anasema Allahu Akbar. Je, hii jiwe jeusi ndiyo Mungu mkuu?
Mbega ibuye ryirabura niyo Mana nkuru?
Ni hapo tunaendelea kutafuta sasa.
Naho rero tubandanya gusesangura.
Sasa tuangalie jiwe jeusi imetoka wapi.
Turabe ibuye ryirabura ryavuye he.
Kuna hadithi nyingi.
Hari insobanuro nyinshi.
Waislamu wanasema kama kuna hiyo jiwe ilitoka mbinguni,
Abasilamu bavuga ko iryo buye ryavuye mu ijuru,
ilikuwa mweupe kama jeruzi,
ryari ryera nka sheregi,
lakini baadaye kwa sababu ya makosa ya wanadamu, dhambi za madamu ndio ikafanya kuwa mweusi.
ariko kubw'amakosa y'abana b'abantu, Ngo ivyaha by'abantu vyatumye iryo buye ryirabura.
Sasa hii sehemu
Rero iki kibanza gifise amakuru ameze gute?
ina historia gani? Kwa sababu tangu Muhammad amezaliwa, babu yake Ali Twalib
Kuva Muhammad avuka, sekuru yiwe ari Twalib
ndiye alikuwa mwenyeji ama mwenye alikuwa anashikamana na hii Alkaba.
Niwe yarasanzwe ari aho hantu Alkaba canke ari nka nyinaho.
Na Alkaba ilikuwa na miungu 360.
Kandi Alkaba yari ifise ibigirwamana 390 na Na 60.
60, 60. Ilikuwa miungu ilikuwa na jaa nje na ndani.
Vya bigirwamana vyuzuye indani no hanze.
Sasa tuangalie sasa historia ya hiyo Alkaba.
Turabe rero kahise kaho Alkaba.
Sasa, huyu Mungu anaitwa Allah Akbar
Uyu Imana yitwa Allah Akbar
ni Mungu yupi?
Ni Imana nyabaki?
Kwa sababu nataka niweke sawa hapa.
Ndashaka gutunganya neza aha hantu.
Neno Allah ni Kiarabu na ina maana yake kwa Kiswahili Mungu ama Mwenyezi Mungu kulingana na Waislamu.
Ijambo Allah ni Icarabu gifise indi nsobanuro ngo Imana Ufatiye ku Bayisilamu.
Sasa kuna Waislamu
Hari Abayisilamu b'Abarabu
wanasema Allahu Akbar, na pia kuna Wakristo wa Arabu
bavuga ngo Allahu Akbar, hari n'Abakristo b'Abarabu bavuga ngo Allahu Akbar.
wanasema Allahu Akbar. Tunajikuta kama wote wanasema Allahu Akbar,
Tugasanga bose baravuga Allahu Akbar.
Lakini Swali kubwa tunasema, je, huyu Mungu wa Waislamu wanaoabudu, je, ni Mungu moja na Wakristo?
Rero ikibazo gikomeye, mbega iyi Mana abayisilamu basenga, mbega ni Imana imwe n'abakristo?
Ama kwa msemo mwingine naweza kusema Mungu wa Waislamu wa Arabu,
Canke ku yindi mvugo umuntu yovuga, mbega umuntu yovuga ngo Imana y'abayisilamu b'Abarabu,
kwa sababu wanasema Allahu Akbar.
Kuko bavuga ngo Allahu Akbar.
Je, ni Mungu sawa sawa ni ule wa Waarabu wa Wakristo?
Mbega ni ya Mana nyene y'Abarabu b'abakristo?
Kwa sababu Wakristo nao wanasema Allahu,
Kuko n'abakristo nabo bavuga ngo Allahu, Bashatse kuvuga Imana.
wakimaanisha Mungu. Je, sasa ni umoja?
Mbega iyo Mana ni imwe?
Sasa tunarudia kwenye historia ya Alkaba.
Tugarutse rero ku nkuru ya Alkaba.
Najua unapoingia ndani ya nyumba ya Muislamu utakuta ile jiwe jeusi, wengi wana picha hizo.
Winjiye mu nzu y'umuyisilamu, uzosanga ari buye ryirabura. Benshi barafise ayo mafoto.
Sasa ukisoma sura ya 38, sura ya 38, 38, aya yake ya 4 na 5, kuna maneno inaonyesha namna gani Muhammadi amefanya kitu cha ajabu, hata wapagani wa zamani wakati ule wameshangaa.
Ngo hari ikintu Muhammad tuza kubona ngo yakoze gitangaje, ngo kugeza aho n'abapagani nabo batangaye.
Hata wenye miungu wameshangaa.
Ngo n'abasenga ibigirwamana nabo baratangaye.
Tumesema kama hii Alkaba ilikuwa ni sehemu ya miungu
Ngo twavuze ko Alkaba hari ahantu h'ibigirwamana,
na ilikuwa na miungu 360.
Kandi byari ibigirwamana 360.
Na kwa hiyo sasa tuangalie sura ya 38 ya 38 aya yake ya 4 na 5 inasema nini?
Rero kubw'ivyo turabe
Qur'ani inasema nini? Ni sura Sad inasema, na alistaajabu kuwajia mwonyaji anayetokana na wao, wakasema makafiri, huyu ni mchawi ni mwongo. Hapo kwanza hii aya inaonyesha kama bali mziaki wakumwambia Muhammad kama ni mchawi tena ni mwongo. Na mstari wa 5 unasema hivi, oh, amewafanya miungu yote kuwa Mungu mmoja tu. Bila shaka hii ni jambo la ajabu.
Ngo yafashe ibigirwamana vyose ngo abigira Imana imwe.
Na ni hapo sasa kuna swali kubwa.
Ngo naho hari ikibazo gikomeye.
Alkaba ilikuwa na miungu 360.
Ngo Alkaba ifise ibigirwamana 360.
Muhammad amekuja akafanya miungu yote, maki hiyo masanamu yote kuwa sanamu moja ama Mungu mmoja.
Muhammad yaraje aca yegeranya ivyo bigirwamana vyose abigira Imana imwe.
Na ndio maana tukasema hii ni jambo la ajabu, miungu yote kufanya Mungu mmoja.
Ngo ikintu ni igitangaza, Ibigirwamana vyose bigahinduka Imana imwe.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Kwa sababu waliona hiyo miungu yote 360
Babonye ko iyo myaka yo iyo ivyo bigirwamana vyose 360
Muhammad anafanya kuwa Mungu mmoja.
Yabigize kuba Imana imwe.
Tukasema kumbe Waislamu huyu Allahu Akbar ametokana na hiyo miungu.
Kumbe Abasilamu rero uyu Allah Akbar Yavuye muri ivyo bigirwamana.
Hata kama wanasema tunabidi Mungu mmoja,
Naho tuvuga ngo dusenga Imana imwe,
kumbe huyu Mungu mmoja anaweza kuwa ni huyu Allahu Akbar anaosema amefanya miungu yote kwa Mungu mmoja.
Rero iyo Mana imwe yoba ari vya bigirwamana vyose Muhammad yagize Imana imwe.
Na hii inathibitisha vizuri
Rero ivyo birerekana neza
kuonesha namna gani hata wakati ya miungu Muhammad alidhihirisha kuabudu.
Vyerekana ko birya bigirwamana Muhammad yerekanye vyo gusengwa.
Muhammad ameonyesha kitendo cha ajabu.
Muhammad yerekanye igikorwa gikomeye.
Niko na Qur'ani hapa ya tafsiri ya Mayunga. Ukisoma mstari wa sura Najm, sura ya 53 aya yake ya 19 hadi 20, kuna habari tuangalie namna gani Muhammad alivyokuwa ameabudu miungu. Sasa nilikuwa nasema tutizame sasa namna gani jinsi Alkaba ilikuwa na miungu 360.
Nariko ndavuga ngo turabe rero ukuntu Alkaba yari ifise ibigirwamana 360.
Na ile andiko ya 38 mstari wa 4 mpaka 5 imeonyesha Muhammad amefanya miungu yote kafanya Mungu mmoja. Ndio tukajiuliza, je, huyu Mungu Waislamu wanasema tunaamini Mungu mmoja ama tunaabudu Mungu mmoja, je, ni huyu Mungu aliyotengenezwa na Muhammad?
Duca turibaza rero, mbega iyi Mana Abasilamu bavuga ngo dusenga Imana imwe, ni iyi Mana rero yakozwe na Muhammad?
Na baada ya hapo tukaangalia, kuendelea kutafiti, tukaona kama Muhammad hata kuabudu masanamu aliabudu masanamu.
Nyuma yaho tugize ubushakashatsi dusanga Muhammad nawe no gusenga ibigirwamana yarasenze ibigirwamana.
Niko na Qur'ani na tafsiri ya Mayunga.
Ndafise Korowani ya tafsiri ya Mayunga.
Ukisoma kwenye sura yake ya 53 aya yake ya 19 hadi 20, Kuna maneno yanasema hapa. Sura inasema hivi, aya inasema ya 19, sema: je, mmemuona Lata na Uza na Manata mwingine watatu? Sasa tafsiri inaonyesha, inasema hivi: inasumuliwa kuwa Waislamu baada ya kuhamia Ethiopia kwa miezi 2 hivi, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi akiwa na baadhi ya maswahaba pamoja na makafiri. Mara Mwenyezi Mungu akateremsha Surat Najmi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma. Hata alipofika aya, je, mmemwona Lata na Uza na Manata mwingine watatu? Shetani akamnongonezea matamko mawili, akayasema akifikiri ni sehemu ya wahai, nayo ni au ni wahungu watukufu. Tukisema tuangalie hiyo Alkaba jinsi mambo yalikuwepo. Ukisoma sura Almaida sura ya 5 aya yake ya 2 ni inasema habari ya kwenda hija, jinsi wanachinja. Sasa tuangalie iliendelea namna gani. Ukisoma tafsiri yake hii sura Almaida mstari wa 2 fafanuzi wake unasema makafiri walikuwa wakenda huko Maka uhiji mbele ya masanamu yao hao walioyatia ndani na nje ya Alkaba mpaka katika mwaka wa 9 wa Al-Hijra, bado mwaka umoja mtume atakufa, ndipo walipozuiliwa kuja kuhiji hija ya ukafiri. Hadithi hivi inatuonesha Alkaba ilikuwa na masanamu.
Ngo aha rero vyerekana yuko Alkaba hari ibigirwamana.
Masanamu zilikuwa nje na ndani,
Ngo vyari hanze no mu nzu.
Na Waislamu walikuwa wanafanya hija yao hapo,
Ngo kandi Abayisilamu bagira hija yabo hajya, Urya rugendo rweranda.
ile safari yao takatifu walikuwa naenda, Na masanamu ilikuwepo, pia na Makafiri pia walikuwa wanafanya hija yao hapo hapo.
Kandi ibigirwamana vyari bihari. Kandi n'amakafiri nabo bagira urwo rugendo rweranda harya nyene.
Kulingana na hii hadithi, wanasema sasa baada ya mwaka umoja Muhammad afe.
Hanyuma uravye,
Nilikuwa naongelea nikasema makafiri walikuwa wakienda huko Maka uhiji mbele ya masanamu yao na hayo waliotia ndani na nje ya Alkaba mpaka katika mwaka wa Al-Hijra, mwaka wa 9 wa Al-Hijra, bado mwaka umoja mtume akufe, ndipo walipozuiliwa kuja kuhiji hija yao ya ukafiri. Sasa hii hadithi inafafanua hii aya ya jinsi Waislamu wakwenda fanya hija yao,
Ataro basigura uyu murongo,
safari takatifu yao katikapo Maka, kwenye hiyo Alkaba.
uru rugendo rutagatifu rwabo rw'Imaka, aho nyene ya Alkaba.
Na hii hadithi ufafanuzi inafafanua kama Alkaba ilikuwa na masanamu nje na ndani,
Kandi ubusobanuro bwerekana ko Alkaba yari ifise ibigirwamana hanze n'imbere.
na Waislamu wote walikuwa wanafanya hija yao hapo,
Kandi Abayisilamu bose bagira hija yabo ngaho,
na makafiri pia wanafanya hija hapo hapo kwenye hiyo masanamu.
n'amakafi nabo bagirira aho nyene muri ivyo bigirwamana.
Hadithi inasema mpaka mwaka wa 9 wa Alhijra, mwaka umoja Muhammad afe, na ni hapo sasa walizuia makafiri kufanya hija yao pale.
Ati nyuma rero baciye babazibira kugira ntibasubire kugira izo ngendo ngaho, Umwaka umwe mbere yuko Muhammad apfa.
Mwaka umoja Muhammad afe. Sasa tukajiuliza, ikiwa kwa Muhammad na Waislamu walifanya hija yao hapo,
Tuca turibaza, nimba Muhammad n'Abayisilamu bagira urwo rugendo ngaho, n'amakafiri bakagira urugendo rwabo ngaho, n'ibigirwamana vyuzuye indani no mu nzu,
makafiri walikuwa wanafanya hija hapo, na masanamu ilikuwa na yala ndani kwa nje, na 360.
360.
Tunajua Muhammad alitangaza Uislamu miaka 23.
Turazi ko Muhammad yatangaje Ubuyisilamu
Miaka 23.
Myaka 23.
Na hiyo miaka 23, kulingana na hiyo ufafanuzi hapa, mwaka umoja kabla afe,
Kandi muri iyo myaka, bivanye n'ubu busobanuro, umwaka umwe mbere y'uko apfa, Niho baciye babazibira kugira izo ngendo nyeranda ngaho.
ndio waliozuia kufanya hija hapo. Inamaanisha miaka 22 ya Muhammad,
Yerekana rero ko iyo myaka
22, 22,
mu bihe vya 22,
Muhammad naye pia na Waislamu walifanya hija hapo hapo,
Muhammad nawe n'Abayisilamu baragize hija aho nyene,
kwa sababu ni mwaka umoja afe, ndio walizuia hawa makafiri kufanya hija hapo.
kuko umwaka umwe mbere y'uko apfa niho babazibiye kugira hija ngaho.
Hii inatuonesha kama huyu Mungu wa Waislamu
Bica vyerekana ko Imana y'Abayisilamu aracadutera amakenga, kandi turacamuserangura Tumenye iyi Mana y'Abayisilamu ni Imana nyabaki.
angali anatutia shaka na tunaendelea tunamfafanua, tumjue huyu Mungu wa Waislamu ni Mungu gani. Na wewe mwenye unatusikiliza ndio utatupatia jibu, ukifanya comment utuambie wewe unaona huyu Mungu wa Waislamu ni Mungu gani?
Nawe uriko uradukurikirana, nawe uze kuduha inyishu, ugire commentaire, utubarire Wewe ubona Imana y'Abamisirima ari Imana nyabaki?
Je, sisi Wakristo na Waislamu tunaabudu Mungu mmoja?
Mbega twebwe abakirisu n'abayisilamu dusenga Imana imwe?
Tunaendelea tunachambua kulingana na Qur'ani na mahadisi za Mtume.
Turacabandanya duserangura
Sasa tukaangalia huyu Mungu wa Waislamu
Turaraba Imana y'abayisilamu
kulingana na Qur'ani,
Ufatiye kuri Korani,
sura ya 19, Surati Maryam, sura ya 19 aya yake ya 71 hadi 73. Kuna maneno Mungu hapa amesema. Sura ya 19 inasema hivi, hata nipasome sura ya 19 aya yake ya 71 hadi 73. Qur'ani inasema 19:71, 71, 71. Tusikie huyu Allah anasema nini, Mungu wa Waislamu.
Twumve Allah avuga iki, Imana y'abayisilamu.
Anasema Tena hakika hakuna yoyote katika nyinyi bila kuifikia hiyo jahanamu. Tunasoma hapa, tukamate hii tafsiri ya Alfasi, tufasirie vizuri.
Harahiye, aratokombeye.
Tafsiri ya Alfasi nasema nini? 19:71. 71 nasema nini? 19, oh, kuna 18 hapa. 19:71. 70 nasema hivi: wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahanamu. Ni wajibu wa Mola wako ulishokwisha hukumiwa. Sasa hii aya ya kwanza 71 inasema kwanza hakuna yeyote katika Waislamu
Ngo nta n'umwe, aho umurongo uvuga ngo nta n'umwe mu bayisilamu
bali ni kufikia hiyo jahanamu, kuingia jahanamu. Hakuna Muislamu mwenye ataenda pembeni, wote kwanza kufikia jahanamu.
Ngo nta muyisilamu n'umwe azoja ku ruhande, bose
ni kuingia jahanamu.
Ukuja muri gehinomu.
Na hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu ametoa.
Kandi iryo ni itegeko ry'Imana.
Huyu Mungu wa Waislamu ameamuru kama kila Muislamu ataenda jahanamu.
Kandi ni Imana y'abayisilamu ivuga yuko umuyisilamu wese azoja mu muriro.
Na hakuna mwenye atakayekwepa.
Kandi ngo nta muyisilamu n'umwe azokwepa.
Wote jahanamu.
Bote ni muri gehinomu.
72 nasema hivi. Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu na tutawaacha
Hanyuma hama tuzorokora barya bubaha Imana.
Na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti. Wale wabaya wahongo, wale wabaya watabakia mule ndani. Anawatosha wale wacha Mungu, wale wabaya, wale waongo, wale wote wanafanya wadhalimu, wafanya mabaya, wanabakia ndani.
Ngo hazovayo barya bubaha Imana, hama barya babi nabo bazogumamwo.
Lakini nao wacha Mungu nao wabaya wote wako wapi? Jahanamu.
Mugabo nabo bose umva bavuze ngo bubaha Imana, bose bari ngaho mu muriro.
Lakini sasa kisha atawatoa wale wacha Mungu.
Ngo hanyuma azokuramo barya bubaha Imana.
73 nasema hivi. Na wanaposemewa aya zetu zilizo wazi, husema wale waliokufuru kuambia walioamini, lipi katika makundi mawili haya, sisi na nyinyi, lina makao mema hata ahera na lenye watu walio watukufu? Sisi mnatuita makafiri au nyinyi mnajiita Waislamu? Sasa hapo inakuwa mazungumzo sasa ya makafiri na Waislamu katika jehanamu.
Aha rero ngo hari amakafiri n'abayisilamu bariko baraganira muri gehinomu.
Wapagani wanauliza Waislamu,
Abapagani bakabaza abayisilamu, mwatwise abapagani, Namwe mwita abayisilamu.
nyinyi mlituita sisi wapagani, na nyinyi mnajiita Waislamu. Sasa sisi wote Tunajikuta tuko jehanamu.
Twese twisanze turi mu muriro.
Sasa kundi gani nzuri katikati yetu na nyinyi?
Nuyuhe mugwi mwiza hagati yacu namwe?
Wapo jehanamu.
Aho mu muriro.
Sasa tusome sasa tafsiri ya Qur'an tukufu kulingana na andiko hii. Qur'ani tukufu ni hii niko nayo hapa. Qur'ani tukufu inafafanua vizuri hiyo andiko. Inasema hivi: wala hakuna yeyote katika nyinyi ili ni mwenye kuifikia jehanamu, na kisha tutawaokoa wale wachao Mungu. Aya hizi zinaonyesha kwamba kila mtu ataingia motoni na kisha Mwenyezi Mungu atawalinda watu wema wasipate adhabu. Inafafanua sema wote wataingia motoni,
Yerekana ko bose bazoja mu muriro, ariko barya bubaha Imana, hama ngo arazobarindirayo, Ngo ntibaronkereyo ingorane.
lakini wale wacha Mungu Allah atawalinda humo, wasipate mateso humo. Ndio kusema wataingia jehanamu, pia watakaa salama pia.
Make wale wacha Mungu wataingia jahanamu, lakini watakaa salama humo.
Abo bantu rero ngo bitwa ko ari abagororotsi nabo bazoja ndani muri gehinomu, ngo ariko bazoba amahoro naho bazoba bari mu muriro.
Hadithi inaendelea kusema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad huyu alisema Mwenyezi Mungu atamwambia mtu, rukia ndani ya jahanamu. Atakaporukia ndani yake ataiona ni mahali papendezapo kabisa. Sasa Mtume atamwambia, Mungu alimwambia aseme, atamwambia mtu rukia ndani ya jahanamu, na mtu anarukia ndani ya jahanamu, kisha anapaona ni pahali pa kupendeza.
Ngo hanyuma azomubwira ngo simbira mu muriro, ngo hanyuma nasimbira mu muriro ngo azoba amahoro, ngo hama ace amera nk'uri kuri beach,
anakuwa pahali pazuri,
ngo ace aba ari ahantu heza.
Sasa akasema hivi, hadithi inaendelea kusema, anasema hivi, hao wanahukumu katika mioyo yao kuwa tunakubali moto na tutaungua kwa ajili ya mapenzi wetu, kwa ajili ya mpenzi wetu Mwenyezi Mungu. Akasema Waislamu wanasema sisi tunakubali kuingia motoni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu wetu.
Ibintu birakomeye cyane. Ngo rero Abayisilamu baca bavuga ngo twebwe ngo turemera kwinjira mu muriro ngo kubera Imana yacu, kubera dukunda Imana yacu, twafashe intumbero yo kwigira mu muriro.
tunampenda Mungu wetu, Kisha anasema kisha wao hujitumbukiza katika moto, kumbe moto ule ni pepo. Sasa kumbe Waislamu wanaposema tutaenda peponi, kumbe ni jahannam.
Kumbe rero urumva Abayisilamu nimba bahisemwo iyo nzira bati tuzokwigira mu muriro kubera Imana yacu, hanyuma rero mu muriro kandi ngabo bariko berekana ngo iyo muriro ni pepo, hajya bavuga rero ngo peponi, kumbe ni muri gehinomu.
ni jehanamu, Kulingana na hadithi hii inasema kumbe mtu Mungu Muhammad, Mungu ataambia mtu dumbukia jehanamu, na humo jehanamu anakuwa salama. Na kumbe mtu akamwambia ingia motoni, kumbe hii njoo pepo. Kama tunaposikia Waislamu wanasema tutaenda peponi peponi, kumbe ni jahanamu.
Rero abamizirima benshi bakunda kuvuga ngo tutaenda peponi peponi peponi, ngo kumbe iyo peponi yao ni jehanamu.
Sasa cha kushangaza, ukisoma Qur'ani, niko na Qur'ani hapa nyingi tu sana.
Rero igitangaje,
Ukisoma Qur'ani 78, nataka nionyeshe kuhusu hii jahanamu. Huyu Mungu wa Waislamu mwenye anaamuru watu kwenda jehanamu, anakuwa ni Mungu gani?
Aha rero tugomba turabe mbega iyi Mana itegeka Abayisilamu kuja muri gehinomu, mbega ni Imana nyabaki?
Na anasema ni amri,
Kandi ngo ni itegeko, nta bintu vyo kuharira,
hakuna negotiation, hakuna sema nyote Waislamu wote ni motoni.
Kandi Abayisilamu mwese mubwirizwa kubaha, mwese ni mu muriro.
Na akasema wale wacha Mungu atawalinda humo, kisha atawatoa.
Hama barya bubaha Imana azobarindirayo, Hanyuma azobakuramwo.
Sasa kwa nini kwanza usali mara tano kwa siku na uanzie motoni?
Kubera iki none usenga gatanu ku munsi, hama uce uhereza mu muriro?
Kuna Waislamu wengi wanapenda kusema mambo mengi kuhusu haya, Wanasema kuingia peponi.
Hari Abayisilamu bakunda kuvuga byinshi kuri ivyo, Ngo kugenda aho hantu ipeponi,
Sasa unajikuta kama peponi
ukisanga nyine peponi
ni sehemu pazuri, lakini Qur'ani inatuonyesha kama peponi ndio ni jehanamu.
ugasanga ari ahantu heza, Ariko Qur'ani tweretse ko peponi ari mu muriro.
Sasa ukisoma sura ya 78 aya yake ya 21 22, ni sura Anaba, inasema hivi: kwa hakika jahanamu ina wagonjwa wabaya, ni makazi ya waasi. Qur'ani inatuambia kama jehanamu inangoja waasi,
Qur'ani ivuga ko irindiriye abagarariji, abantu babi.
wabaya, Sasa nyinyi Waislamu mnaenda kufanya nini jehanamu?
Mwebwe Abayisilamu Mugenda gukora iki muri gehinomu?
Na mnasema nyinyi ni watakatifu, mwe mna Mungu mmoja.
Kandi muvuga ko muri aberanda, kandi musenga gatanu,
Na mnasali mara tano, na kisha muende malizia jehanamu.
Hanyuma muje guhereza muri gehinomu.
Huyu Mungu anatutia mashaka.
Iyi Mana iduteye amakenga.
Sasa kwa hiyo kututia mashaka,
Rero igituma idutera amakenga, twe turatangara.
sisi tunashangaa Hapo tunasikia kisa Waislamu wote wanaenda motoni,
Tukumva ukuntu Abayisilamu bose baja mu muriro, Bose mu muriro.
wote motoni. Kisha baada ya hapo cha mshangao sasa,
Hanyuma rero igitangaje,
pia Mungu wa Waislamu naye anaenda motoni.
Imana y'Abayisilamu nayo ikaja mu muriro.
Sasa Anamalizikia motoni.
Harahiye. Agahereza mu muriro.
Tuna kitabu cha mkusanyiko wa Buhari na Muslim. Buhari na Muslim, hadisi yake ukurasa wa 170, 171, 171 nasema hivi. Tukisoma mkusanyiko wa Buhari na Muslim, Hadithi yake ya ukurasa wa 171, hadithi ya 1810, na pia kuna ukurasa wa 170, hadithi yake ya ukurasa wa 1070, hadithi yake ya 1809. Hizi ni hadithi mbili. Hadithi moja imesimuliwa na Anas bin Malik, Anas ibn Malik, na ingine imesimuliwa na Abu Huraira. Hao wote walikuwa watu walikuwa karibu na Muhammadi na walisikia kutoka kwa Muhammadi wakisema kuna sura ya 50:30 katika Qur'ani. Sura ya 50:30 inasema Jehanamu itauliza, je, kuna nyongeza? Kuna jihada itaingia Jehanamu? Inamaanisha Waislamu wote washaingia motoni.
Ngo hariho gehenomu ngo izobaza ngo mbega hari ikindi botwongera, ngo havyerekana ko bose abayisilamu bazoba bamaze guherera mu muriro.
Wote Washaingia motoni.
Bose bamaze kwinjira.
Sasa Jehanamu wanasema, je, kuna nyongeza?
Hanyuma rero gehenomu igaca ibaza ngo mbega hari uwundi asigaye?
Kuna mwenye amebakia? Sasa hii aya imefafanuliwa sasa na hadithi.
Hanyuma rero uwo murongo wasobanuwe neza n'ubusobanuro.
Mkusanyiko wa doki inaitwa hadithi Alulu Almajar, ni mkusanyiko wa Muslim, Buhari na Muslim. Kwenye hizi ukurasa inasema hivi: hadithi ya Anas ibn Malik kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Jahanamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza? Mpaka Allah atakapoweka humo unyayo wake, na hapo utasema kat kat, inatosha, inatosha. Na hapa kwa nguvu yako na zile sehemu zake nyingine zitakaribiana na kuwa pamoja. Hii hadithi inaonyesha sasa, na hata kama pia hadithi ya Abu Huraira amesema maneno haya, ni hadithi mbili zinasema kitu kimoja, kulingana kusema wakati wa mwisho mwenye atakayeweka mnyayo wa mwisho atakuwa ni Allah, Allah Mungu wa Waislamu, na wakati atakayeweka mnyayo wake katika Jehanamu, na Jehanamu itasema nimetosha, nimetosha, na sehemu zake zote za Jehanamu zinakusanyika, zinafunga milango, inamaanisha sasa inaanza kazi. Tumeona ile sura ya 78 21 22 imesema Jehanamu inagonja wabaya. Sasa tunajiuliza huyu Allah anaenda motoni kufanya nini?
Ati twabonye neza ko gehinomu irindiriye abantu babi, none uyu Allah agiye mu muriro guhiga yiki?
Sasa tunaona hapa hiyo ni wa mwisho kwenda Jehanamu.
Turabona ko ari we wa nyuma azohereza kuja muri gehinomu.
Ataweka mnyayo wake ndani ya Jehanamu na Jehanamu itasema inajaa.
Azohonyoza ibirenge vyiwe muri gehinomu.
Na Jehanamu itasema natosha, natosha.
Kandi gehinomu izoca ivuga ngo ivyo birahagije.
Cha ajabu mimi kenye kinanitia mashaka, naposoma Biblia Ufunuo 20 10,
Ikintera amakenga jewe, iyo nsomye Bibiliya Ivyahishuriwe 10,
20:10
20:10,
inasema kuhusu wa mwisho pia kwenye tangia kwenye bahari la moto.
Haravuga rero ku muntu wa nyuma azohereza muri ca kiyaga caka umuriro n'amazuku.
Kwenye bahari ya moto nasema kutakuwa ni shetani, nabii wa uongo na mpinga Kristo.
Rero mu kiyaga caka umuriro n'amazuku hazojayo shetani na wa muhanuzi w'ibinyoma Na antikristo.
Na mpinga Kristo. Sasa tunajiuliza, ikiwa hadisi inatuambia kama Allah atakuwa mwisho kwenda motoni,
Tuca twibaza, nimba ubusobanuro butubare ko Allah azoba uwa nyuma kwinjira muri gehinomu,
na Biblia pia inatuambia wa mwisho kwenda motoni ni shetani.
Bibiliya igaca ivuga ngo uzohereza mu muriro nawe ni shetani.
So, mimi najiuliza, huyu wa Biblia anaweza kuwa ni huyu mwenye amesemewa katika hadisi,
Nca nibaza, uyu wa Bibiliya n'uyu ahejeje kuvuga muri ubu busobanuro ngaha.
Kwa sababu hadithi inatuambia Allah ndio atakuwa mwisho kuweka mnyayo wake na jehanamu itajaa.
Kubera buno Buno busobanuro bwakora buvuze yuko ari Allah azohereza muri gehinomu.
Na Biblia inatuambia ni Ibilisi shetani atakuwa mwisho kutupwa kwenye ziwa la moto.
Bibiliya yatubwiye yuko ni wa mugwanizi Satani niwe azohereza mu kiyaga caka umuriro n'amazuku.
Sasa wewe mwenye unaotusikiliza, natamani utupatie jibu. Fanya comment yako. Je, huyu mwenye anasemea kwenye hii hadithi mkusanyiko wa Buhari na Muslim, kama atakuwa wa mwisho kuweka nyayo wake katika motoni,
Nawe gira commentaire uriko uradukurikirana kuri uyu twumvise azohereza mu muriro.
Na huyu wa Biblia, je, anaweza kuwa umoja?
N'uyu wo muri Bibiliya twumve mbega none ni umwe?
Kwa sababu Biblia inasema ni shetani atatupwa kwenye ziwa la moto.
Bibiliya ivuga ko ari shetani Azotabwa mu kiyaga caka umuriro n'amazuku.
Hadithi inatuambia mwenye ataweka mnyayo wa mwisho na jehanamu inajaa ni Allah.
Hanyuma aha naho bavuze yuko Allah ari we azohereza mu muriro.
Je, huyu Allah anaweza kuwa ni huyu wa Biblia?
None uyu Aravugwa yoba ari uyu Bibiliya nayo iriko iravuga?
Ama huyu wa Biblia anaweza kuwa ni huyo aya?
Canke uyu wa Bibiliya yoba ari uyu Korani iriko iravuga?
Natamani unipatie commentaire yako. Natamani unipatie commentaire yako. Ama kama una swali, Kama una swali utauliza.
Ndashaka uzane commentaire yawe nawe. Nimba ufise ikibazo ubaze.
Je, wewe unaona aje?
Wowe ubibona gute?
Huyu wa Biblia anaweza kuwa huyu wa Qur'ani, ama wa Qur'ani anaweza kuwa wa Biblia?
Uyu wa Bibiliya yoba ari uwa Korani? Canke wa Korani yoba ari uwa Bibiliya?
Huyu mnasemea katika hadithi anaweza kuwa ni wa Biblia ama huyu wa Biblia ni wa Natamani commentaire yako.
Uwavugwa ngaha yoba ari uwa Bibiliya canke uwa Bibiliya n'uyu?
Lakini tunaendelea tunachambua Mungu wa Waislamu.
Turabandanya dusesangura Imana y'Abayisilamu Tuyitahure neza.
Tumuelewe vizuri.
Abakunzi ba Arimaso TV, ibintu murumva ko bikomeye cyane kandi wari umunezero udasanzwe. Ubandanye gukora subscribe kandi mugire ama commentaires kugira ngo tubone ingene mwumva canke mutahura ibiganiro vya Arimaso TV. Rero naha tugejeje, ariko kandi mwumvise ko tukibandanya, hari n'ibindi vyinshi. Mugire aho muba mwubahwe. Ciao ciao.
Ciao. Sababu somo la kufuata tutaenda kujifunza jinsi Waislamu wanamsema huyu Yesu katika Qur'an. Huyu Yesu wanamsema ni nani? Wanasema ni Isa bin Mariam, na tunajua kama Qur'ani inasema usimwite mtoto kwa ubini wa mama yake, usimwite mtoto kwa nani? Kwa mama yake. Qur'ani inakataa hivyo. Sasa umuite kwa ubini wa baba yake, na kama haujui baba yake umuite ni ndugu ama rafiki. Sasa kwa nini wanamuita Isa bin Mariam? Hiyo tutaenda kumuona huyu Yesu, na wanasema Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu tu, lakini tunajikuta ndani ya Qur'ani Yesu anasemeka zaidi ya utume ama zaidi ya kuwa nabii. Hiyo ni kipindi ya kufuata, tutaenda kusikia. Pia tutaenda kujifunza huyu Yesu wanasema si Mungu, wanakataa. Je, Qur'ani inaonyesha kama Yesu ni Mungu? Qur'ani tutaenda kujifunza, je, Yesu ni Mungu ndani ya Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani inakanusha kama Yesu ni Mungu. Hiyo ni kipindi kingine tutaenda kujifunza wakati tutakayofuata. Je, Qur'ani inakataa kama Yesu hajakufa? Wanasema hawakumsulubu, walimbabaishia mtu mwingine. Je, haya madai ni kweli? Qur'ani inasema nini? Je, kweli Yesu amekufa kulingana na Qur'ani? Haya tutaenda kuyaona baadaye. Na picha nyingine, Waislamu wengi wanasema Biblia imeharibiwa. Wakisoma Yeremia 8:8, Biblia imeharibiwa, Biblia si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini tutaenda kuonesha ukubwa wa Biblia ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasema Biblia ni kitabu cha nani? Na pointi nyingine tunaenda kujifunza kuangalia utume wa Muhammadi. Utume wa Muhammadi kulingana na Qur'ani, kwa sababu utume wa Muhammadi Waislamu wanasema ni nabii, mtume wa mwisho, sijui kama ni profesa wa daraja, sijui namna gani. Sasa tuangalie Qur'ani, je, inamjua kweli ni mtume kabisa wa Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani? Kwa sababu kulingana na Biblia itaonesha huyu Muhammad ni nani, na pia Qur'ani itatuonyesha kama ni nani. Kama gisi tumesikia pale, amezaliwa na shetani, shetani anamwamuru, shetani sijui na tutaangalia utume wake iko namna gani. Na pointi ya mwisho tutaenda kujifunza uungu wa Yesu katika Biblia. Je, Yesu Biblia inasema nini? Kwa sababu sisi tunasema Yesu ni Mungu kulingana na maandiko. Hizo zote ni matopiki tunaenda kujifunza ili mpate kufaidika. Na ndio maana usipitwe, usubscribe ili usipitwe na mapindi vyote vitakayopitikana ili upate kufaidika. Asante kwa tukijaliwa na Mwenyezi Mungu.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.